Wafanyikazi wa serikali zaidi ya 100 wamehamishwa katika afisi ya rais. Haya yanajiri baada ya uzinduzi wa mpangilio wa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC kuhusu njia za kukabili ufisadi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mwanahabari Hussein Mohammed alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
No one writes down a plan to be broke or lazy or fat or stupid. These things happen to those who don't have a plan.
Here we are, ladies and gentlemen.
Na hapo Rais Uhuru Kenyatta akazindua rasmi mpangilio wa kupambana na ufisadi, mpango utakaohitaji takriban shilingi bilioni 13.1 kwa mujibu wa tume ya EACC, fedha zitakazotumika kukabili ufisadi katika kipindi cha miaka 5.
With a strong belief that the war against corruption is capable of being won and can indeed be won.
Let me be clear on this matter, that my government simply will not tolerate corruption.
Huku haya yakijiri, taarifa zaidi zinaarifu kuwa zaidi ya wafanyakazi 100 wamehamishwa katika afisi tofauti za serikali. Wafanyakazi wanaotoka katika afisi za utoaji wa zabuni na ile ya hesabu za fedha katika afisi ya rais. Hii ni kwa lengo la kuhakikisha kuwa ufisadi unakomeshwa nchini.
My office and the Commission are working to ensure that this policy is in place before the end of next year.
Suala ambalo Rais Kenyatta alitilia mkazo kuwa lazima liafikiwe mwaka huu.
The report of their exercise should be finalized by the end of December 2014.
Ufisadi umetajwa kuwa kizingiti kikubwa cha maendeleo na kukua kwa uchumi nchini. Italazimu hatua thabiti kuchukuliwa kuhakikisha kuwa unakomeshwa iwapo Kenya inataka kuafikia malengo yake kikamilifu. Nguzo moja haijengi nyumba, ndio kauli kuu iliyotolewa mapema hii leo, huku akitaka ushirikiano katika mradi huu ambao umeonekana kuwa ndio mwamko mpya katika kutafuta ufunguo wa suala la ufisadi ambao umeonekana kuzungumeza nchi ya Kenya. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika jumba la mikutano KICC, Nairobi.